Kuhusiana na Hamza, tukio la jana, kuna swali kuhusiana na familia yake. Moja ilikuwa kwamba je, wana haki ya kuchukua familia yake yote, na nyingine ni kama kutakuwa na uchunguzi, je, familia yake itakuwa ina usemi wowote au itakuwa na uwezo wowote wa kudai fidia kama itaonekana kwamba hatua walizochukua hazikuwa stahiki. Kwa hiyo it's more around very particular issue. Najua kwamba it's speculation kwa sababu hatujui mazingira yote na hatuna information yote, lakini nadhani zaidi ukiangalia hata yale maswali, concern kubwa ya watu ni katika haki, kwamba hawaoni kwamba labda katika mifumo hii ya sasa hivi watapata haki.
Okay. So let me start off with swali la Hamza. Sikilizeni, tuelewe kitu kimoja. Whatever we say, nimeona kwenye mitandao kwamba wanasema Hamza kapata hasira kwa sababu kadhulumiwa dhahabu na polisi. Na tunajua this is not the first time kumetokea kesi ya mtu kudhulumiwa dhahabu na polisi. Nafikiri tukirudi nyuma kwenye ile kesi ya wale
Morogoro, wafanyabiashara Morogoro, I think
kufanya biashara Morogoro, lakini pia maskini wale vijana waliouliwa Mbezi Juu huku, mnakumbuka eh?
Sikumbuki kesi. No, mi sikumbuki hiyo kesi, lakini kuna kesi.
Ya Zombe, kesi ya Zombe, ya Zombe pia walikuwa vijana wa migodi, alafu wakati wa Kikwete akafanya tume, akaunda tume kuchunguza lile swali, right?
Aya, Zombe. Yeah. Yes. Yes.
Walipigwa risasi na walikuwa wakachukuliwa extrajudicial killing na wakachukuliwa nini dhahabu zao na migodi yao na polisi, vitu vyao vile na polisi, kwa madini yao na polisi.
Extrajudicial. Madini.
So we know that hivi vitu it's not new in Tanzania, vinatokea mara kwa mara. Na kama kuna kesi kama hizi tatu tunazijua, ina maana kwamba kuna kesi nyingi zaidi tulikuwa hatuzijui, hatuzitambui. Lakini swali ni hili, huna haki hata kama umeibiwa na umedhulumiwa na polisi, huna haki kwenda ukachukua bunduki ukawapiga risasi polisi, alafu ukawanyang'anya SMG, ukaanza kumimina risasi, ukawapiga risasi polisi wengine. This is not how people in a civilized society live. This is uncivilized conduct. And if we all took the law into our own hands, this place would be a place which would be unbelievably, it's already a very difficult country to live in. Let's be honest. Lakini, can you imagine if everybody was going around killing people? It's difficult because the police are not doing their job. What we need to do is we need to agitate and be activists and keep pushing for the police to do their jobs. Mmenielewa? It's Hamza kutimiza wajibu wao.
Kutimiza wajibu wao. Ndio.
Hamza had many options. Hamza angeweza kwenda akazungumza kwenye vyombo vya habari. Leo tungekuwa tunazungumza story nyingine. Sisi tungekuwa tuna agitate, tunataka investigation, au polisi wakamatwe, investigation ifanywe. Umeelewa Maria, eh?
Ndio.
There are plenty of other ways, and we could have used his case to push for Police Complaints Commission, Independent Police Complaints Commission, na system ya kuwadhibiti polisi, because we know, sote tunaelewa kwamba polisi behave in a way that is illegal. They have extrajudicial killings, they arrest people, wanaweka watu in lockup more than necessary, zile siku 2, ili mradi wanaweza kuweka siku 5 mpaka utoe pesa zako.
Ndio.
Bodaboda driver hapa wote wanalalamika.
Ndio.
Jana nilikuwa nazungumza na bodaboda driver, analalamika, anapelekwa polisi, anasema mimi nikikamatwa na polisi wanaweka ndani siku 3 siku 4, lakini nikisha kutoa pesa watanitoa.
Ndio.
Kwa hivyo it's a money making, it's a thuggish behavior.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni corruption.
It's thuggish, corrupt behavior.
Yeah.
And the only way to deal with this thuggish, corrupt behavior is for us to pass a law which the government, Samia Suluhu, needs To sit with her people and to pass a law and to set up an independent police complaints commission where wananchi
Ambayo sasa tuseme ni tume huru, isiwe tume huru ya uchunguzi.
tume huru Ya uchunguzi dhidi ya polisi. Umenelewa? Kwa hivyo unaweza kulalamika kwa sababu umekwenda police station unakuta mavi everywhere, umekamatwa na polisi, umetiwa lock up, kuna mavi. You complain. Unakwenda police complaints commission, unasema sikiliza, kanivunjia haki yangu ya binadamu. Mimi japokuwa kanikamata, lakini hana haki kuniweka mimi lock up kwenye mavi.
Ndio, kwenye mazingira machafu. Sasa lakini getting back kwa kesi ya Hamza.
Anadhalilisha. So I just want to make that clear. There are lots of other ways of dealing with problems, right? You don't take a gun and start shooting people.
Ndio.
That's not how you deal with problems, right? So, issue ya haki ya Hamza, he has no right. Kenda kaua watu. What right do you want him to have, jamani?
Ndio.
That was pure self-defense. Kauliwa because they were defending themselves. Jamani, tuwe fair kwenye hili. Swali la dhahabu zake na madini yake, the family has a right to that gold and madini if they can prove zimechukuliwa na polisi. Na hao polisi lazima warejeshe hizo dhahabu na madini.
Ndio.
Lakini issue ya haki yake ya kuishi, right to life, huwezi ukachukua maisha ya mtu mwingine alafu watu unapita barabarani unaripua risasi, alafu polisi wanakuja wana defend, you don't surrender, unaendelea kupiga risasi, you will be shot, my friend, and no one's going to defend you with respect to that because it's a question, it's about utilitarianism, not utilitarian, it's about the good of the majority. You can't go around shooting the greater good, right?
For the greater good, yeah. Lakini kuna kwa hiyo
Kuna swali pia alisema kwamba ili swali la polisi kuchukua familia ya Hamza. I am extremely, of course I'm extremely sad that polisi wamechukua familia ya Hamza kwa sababu nasikia, nimeuliza around, nasikia mamake Hamza ni mtu mzima sana, ni mgonjwa. That's what I heard. So sijui, I hope wamemchukua wanamtizama, lakini kwenye mazingira kama hayo polisi wana haki kufanya upelelezi, na upelelezi wao unaanza kwa kuzungumza na familia. Huyu ni nani? Ilikuwaje? Kumetokea nini? Ili kujua mazingira ya ndani yaliyotokea hayo. Kwa hivyo tusiseme, I hope kwamba familia yake haiteswi. I hope familia yake wamechukuliwa ili kufanya upelelezi na kukamilisha, polisi kujaribu to piece together saikolojia ya Hamza, what had happened, na kumaliza upelelezi wake wao. I hope kwamba umewaweka mahali pazuri na hawawatesi. Kama wanawatesa, that is wrong. Lakini kama wamewapeleka, wamewachukua ili kufanya investigations, wana haki kuwauliza na kuwaweka pale kwa masaa 24, na hata baada ya hapo wanaweza kuomba mahakama waweke zaidi, nafikiri mpaka masaa 48 whatever, lakini baada ya hapo lazima wawache. Kwa hivyo wafate utaratibu. My point is kwamba wana haki kuwachukua, kuarrest, kuwaleta police station for kuwauliza maswali na kukaa nao kwa masaa 24 mpaka 48, lakini wafuate taratibu.
Sawa.
That is my point. Na wasiwatese hawa watu because that's not how you behave.
Sawa. Sawa shangazi.
It's uncivilized kutesana.
Sawa shangazi. Sawa.
Taasisi imara ni muhimu sana. Bila taasisi imara, tumeona Marekani for example, ingekuwa hawana taasisi imara wangepata shida sana na Rais Trump, kwa sababu ana hulka za kidikteta na alikuwa kaingia. Tatizo la demokrasia, tatizo kubwa la demokrasia ni kwamba ni system iliyokuwa inaweza kumkubali mtu yoyote as long as haicheki hulka as long as watu wanamtaka yule mtu kuwa rais, ataupata urais. Na tatizo la demokrasia ni kwamba inaweza kumleta Mtu alikuwa sio mwanademokrasia ndani ya system ya kidemokrasia na akaanza kuvunja taasisi za demokrasia ili kuhakikisha yeye mwenyewe anabaki kwenye yale mamlaka na anaweza kuibadilisha demokrasia, nchi kutoka kuwa nchi ya kidemokrasia ikaja kuwa nchi ya kidikteta. Example ziko nyingi. Example muhimu moja ni mbili muhimu sana na recent examples ni Ujerumani wakati wa Hitler alibadilisha akachukua nafasi ya kuwa chancellor na akabadilisha nchi through populism, akaifanya akaitoa from democratic akaifanya iwe nchi ya kidikteta. Example nyingine ni example ya Italy wakati wa Mussolini, alifanya hivyo hivyo, aliingia kwenye system za mfumo wa kidemokrasia kwa sababu ule mfumo ulikuwa weak, ulikuwa dhaifu, akabadilisha, akaja yeye akaubadilisha, akavunja taasisi zile, akajifanya yeye ndio dikteta. Ukitizama Marekani, Trump alikuwa anakwenda kule kule, lakini taasisi za Wamarekani sio dhaifu, ni taasisi zimetuonyesha kwamba zilikuwa hai, zilikuwa zina nguvu na zimebaki na zikapambana, na Trump kashindwa kuwa dikteta. Angeachiwa, taasisi zinge crumble, angekuwa dikteta. So, kwa hivyo taasisi imara ni muhimu sana kuhakikisha haki zetu za kidemokrasia, haki zetu za ubinadamu. Tumeona tuseme kwenye miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita, taasisi zetu Tanzania zilikuwa haziwezi kustahamili mkiki mkiki wa Rais Magufuli, zime crumble. Mahakama ime crumble, taasisi zetu za kutoa haki zime crumble, jeshi pia lili crumble, likawa na linaendelea kuwa repressive, jeshi linatumia repression. Tumeona bunge lime crumble, na pia kwa bahati mbaya taasisi zetu zote muhimu zikawa hazina uwezo za kusimama imara. Taasisi moja tu ya CAG ilisimama imara chini ya Profesa Assad, lakini na yeye akafukuzwa kazi kinyume na katiba. Kwa hivyo swali lililokuwa muhimu kwetu sisi kama wananchi wa Tanzania ni vipi tujenge taasisi zilizokuwa zinaweza kukaa imara na ziweze kustahamili mkiki mkiki wa rais, kwa sababu rais ni binadamu na tuko watu milioni 60. Hatuwezi kujua hulka ya mtu mpaka pale tushampa urais. Unajua wazungu wanasema kwamba power corrupts and absolute power corrupts absolutely, absolutely. So the issue here is this, kwamba hatuwezi kumjua mtu mpaka ushampa power. Huwezi kumjua binadamu mpaka mwenzako mpe, ukitaka kumjua mpe power au mpe pesa, hapo ndio utamjua. Utajua ujeuri wake, utajua uongo wake, utajua ubaya wake, kwa sababu akishakupata ile power ndio makucha yake yanaanza kutoka. Kabla hajapata hiyo power ataficha makucha yake, au kabla hajapata hizo pesa ataficha yale makucha yake mpaka apate anachokitaka. Hapo sasa ndio anaanza kukurarua na makucha yake. Kwa hivyo swali la mahakama ni muhimu sana, kwa sababu tumeona Marekani mahakama imecheza role muhimu sana kumdhibiti Trump na excesses za Trump. Nafikiri just as an example, nataka kutoa example. Trump alimkataza mwandishi wa habari wa CNN kuingia Ikulu kuchukua habari za Ikulu kwa sababu hajapenda maswali alikuwa huyu bwana anamuuliza Trump. Akasema wewe huna ruhusa kuja hapa. Kwa hivyo waka revoke press pass yake ya Ikulu. Alipotoka pale CNN wakaenda mahakamani. Walipofika mahakamani wakapata stop order.
Na Trump akashindwa kumstop huyu mtu kuja kwenye press conference za Ikulu. Sasa imagine tungekuwa na taasisi zilokuwa sio dhaifu. Unajua haki zetu zingekuwa protected dhidi ya mtu mmoja, na huyo ni rais. Ni muhimu sana tujenge hizi taasisi. Tatizo tulokuwa nayo pia, na nakubaliana kabisa na Ikande hapa, ni hii tabia na mwenendo. Tabia zetu kama Watanzania, japo kuwa tuna katiba, lakini tunaamini tumemfanya rais kama chief. Tumemfanya kama mfalme. Hatuamini kwamba rais yuko chini ya sheria na lazima akae kwenye reli ya katiba. Kwa hivyo tunakuta rais akisha kusema mimi sitaki kusikiliza hizi, sitaki kusikia hizi kelele kelele za katiba mpya, basi polisi wanaanza kutandika watu. Mtu akivaa t-shirt ya katiba mpya, funga, tia ndani, huna ruksa hata kuvaa t-shirt ya katiba mpya, kwa sababu rais anasema sitaki chokochoko ya katiba mpya, sitaki kelele za katiba mpya. Yeye anaona hizi ni kelele, lakini sisi hatuoni kelele. Sisi tunaona kwamba hii ni mwenendo wa nchi na tunataka nchi iprogress ili tufike mahali tulokuwa tunaweza kuwa na katiba mpya na taasisi mpya. So you can see kwamba hii tabia na mwenendo kuwa na rais anatoa amri, japo kuwa ile amri inavunja katiba, inavunja sheria, lakini taasisi zetu ni dhaifu na zinachukua amri badala ya kuchukua kutii sheria na kumwambia na kusema no, hatuwezi kukubali hii amri kwa sababu sheria haisemi hivyo. Sasa tujiulize, na kwa nini taasisi zetu haziko imara? Kwa nini kuna udhaifu kwenye taasisi zetu? Udhaifu kwenye taasisi zetu unatokana na namna ya muundo wa taasisi, kwa sababu taasisi zetu nyingi sana zinaundwa na appointees. Judiciary inaundwa, majaji kwenye judiciary ni appointees wa rais. Yeye kawaida inatakiwa kwamba kuwe na Judicial Service Commission, tunayo, lakini Judicial Service Commission ndio inatakiwa kuwa na transparent process ya kuchagua majaji. So for example, kawaida kwenye nchi yoyote iliyokuwa sophisticated na iliyokuwa na haki na mifumo mizuri ya utoaji haki, tunatakiwa kuwa na Judicial Service Commission lazima i-advertise positions zilizokuwa available in the judiciary. For example, tunataka majaji 6, watu wana apply, lazima iwe transparent, wana apply, halafu kunakuwa interview process iliyokuwa transparent. Watu wakitaka kwenda kusikiliza interview process waende watasikiliza interview process, kuwe na exams, mitihani ya kufanya, watu wafanye mitihani, ziwe open system. Tumeona South Africa wanafanya hivyo, tumeona Kenya wanafanya hivyo. Hapa nikuulizeni, kwa nini for example ilikuwaje Biswalo Mganga akafanywa kuwa jaji? Hamwezi kuniambia, kwa sababu hatujaona interview process, hatujaona kwa nini, wala hatujaona kulikuwa na kazi ngapi zilizokuwa advertised za ujaji. Ni Judicial Service Commission wanaweza kumshauri rais, lakini ushauri wao sio lazima rais auchukue. An example is mnakumbuka Mashauri alivyokwisha kumfunga Mbowe, kuchukua dhamana ya Mbowe, Mbowe akakaa ndani nafikiri ilikuwa siku 90, Magufuli akamfanya jaji, japo kuwa ile hukumu yake ya kuchukua nini hii dhamana ya Mbowe ilikuwa criticized sana, ilikosolewa sana na jaji wa mahakama kuu. Kwa hivyo mtu unaweza kujiuliza, mtu kama huyu aliochukua dhamana ya mtu kinyume na sheria, anakuwaje anapata promotion kutoka kuwa hakimu kuja kuwa jaji? Kwa sababu rais kapenda.
Hiyo ina cause udhaifu ndani ya mfumo wa utoaji haki, kwa sababu hakuna watu hawapati kazi ya ujaji through meritocracy au kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Kuna jaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Galeba, and actually I know him, he's a friend of mine, I've known him for years. Kapata promotion, katoka kuwa jaji wa mahakama kuu kuwa jaji wa mahakama ya rufaa, kwa sababu Magufuli kafurahi, kaandika judgment ya Kiswahili. This causes weaknesses in mfumo wa utoaji haki, kwa sababu
Ndio. Ndio.
lazima tuwe na systems zilizokuwa very clear, very transparent. Ni nini unafanyaje ili utoke kuwa jaji wa mahakama kuu kwenda kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. For example, unatakiwa uwe na judgments, unatoa judgments nyingi, ni hodari wa kazi yako, judgments zako zikifika mahakama ya rufaa nyingi zao zinakubalika. Umenelewa? Lazima kuwe na meritocracy base.
Ndio.
Kuandika judgment ya Kiswahili does not make you necessarily, does not necessarily make you qualified to be a judge.
Qualified. Sio sifa, sio sifa, yeah.
Sio sifa, sifa lazima ziwe clear, kwa sababu kuna majaji wengine pia wanaweza kuandika judgments kwa Kiswahili. Kwa hivyo sifa lazima ziwe clear, lazima tuwe transparent. Tatizo lingine la judiciary kama tukikitizama ni swali la Chief Justice. Chief Justice wa Tanzania hana security of tenure. Nitakwambia ni kwa nini. Chief Justice wa Tanzania anawekwa na rais, rais akitaka. Anaamua rais mwenyewe anamtaka Chief Justice gani. This is not correct. Huwezi kuwa beholden mfumo moja rais anachagua watu wa mfumo mwingine, kwa sababu huo mfumo hawezi kuwa huru. Kwa hivyo Chief Justice anachaguliwa na rais. It's possible kwamba tumeona Kenya kama Chief Justice kuna nomination process, application, mnakwenda mnapata interview, wananchi wanakuwa involved, kwa sababu wananchi wanaweza kulalamika huyu hafai, lakini kila kitu ni siri siri siri, na kila kitu kinakuwa controlled na rais. So atamweka mtu anampenda yeye, anamtaka yeye. Tatizo kubwa zaidi sasa, hata pale akisha kumchagua Chief Justice, hatujui criteria gani anatumia, vigezo gani anatumia kumchagua mtu kama kuwa Chief Justice. Anamchagua na anamweka. Tatizo kubwa zaidi ni kwamba akitaka kumtoa kwa miaka 10, baada ya miaka 10 anakaa anafanya kazi kama Chief Justice, baada ya miaka 10 lazima aretire, anaondoka. Sisi kwetu Chief Justice anaweza kuondolewa na rais anytime, na rais akamweka Chief Justice mwingine. Sasa tatizo ni hivi, mfumo mzima sasa wa utoaji haki unaathirika, kwa sababu kama general at the top of mfumo, Chief Justice, hana security of tenure, hawezi kulead huu mfumo uwe independent na uwe mfumo uliokuwa unadhibiti excesses za judiciary na excesses, sorry, excesses za executive na excesses za legislative, za bunge. And ukitizama kwenye ule mfumo pia wa utoaji haki, principal judge of the High Court, jaji kiongozi wa mahakama kuu, msaidizi mkuu wa Chief Justice, pia yeye anachaguliwa na rais. Chief Justice anaweza kumshauri consultation, rais anaweza kushauriana na Chief Justice, lakini hana wajibu kuchukua ushauri wa Chief Justice. Anaweza kumchagua mtu yoyote anayotaka. Sasa hapo pia na huyo jaji kiongozi anaweza kuondolewa na rais wakati wowote rais anataka, na rais anaweza kumweka jaji kiongozi mwingine. Sasa ukitizama mfumo kama huo, ni mfumo dhaifu sana, kwa sababu rais actually ni bosi wao wote.
Tumeelewana, eh? Ni bosi wa Chief Justice.
Ndio tunakumbuka alisema Magufuli kwamba kuna branch tatu lakini kuna moja imejichimbia chini kama unakumbuka.
Sasa
Ambayo ndio hiyo ya executive.
Rais ni bosi wa Chief Justice, rais ni bosi wa mahakama, kwa sababu ukishakuwa bosi wa mkuu wa taasisi ile, basi wengine wote ni wafanyakazi wako tu wewe. Na kwa nini nasema ni bosi wake? Kwa sababu anaweza kumuingiza Chief Justice anaotaka yeye na anaweza kumuondoa Chief Justice anaotaka yeye. Kwa hivyo mfumo mzima ni dhaifu, kwa sababu it's a big problem.
Sawa. Labda kidogo kama utaniruhusu, kwa sababu muda unazidi kusonga na naona request zinazidi kuongezeka, nilikuwa nataka tu niulize kwamba baada ya kuzungumzia hii ya kitaasisi na mfumo ulivyokuwa dhaifu na ambavyo kwa mfano tukizungumzia taasisi imara ina maana haki haipatikani, hasa tunavyozungumzia mahakama. Kuna suala ambalo jana nimekumbuka sana uliliongelea ukiwa rais wa Tanganyika Law Society, ambayo ni hili suala la watu kuzidi mahabusu kuliko watu ambao wameshahukumiwa kifungo. Na hili nakumbuka kwamba ulizungumzia kirefu sana. Sasa nilikuwa nataka kuiingiza mapema katika mjadala wetu kwa sababu inaonekana kwamba hili linagusiwa sana kila wakati na rais, na jana alisema anamuomba IGP kuhusiana na hili swala. Labda kama unaweza ukatusaidia kidogo, je, hivi ilivyo tatizo la mfumo ni nini, na je ni sahihi kuivisha polisi lawama?
No, tatizo la huwezi polisi wanalawama, unaweza kumvisha polisi lawama ya vitu vingi sana, lakini polisi kwenye swali la mahabusu, polisi hawahusiki pale washampeleka mtu mahakamani, kwa sababu tunaweza kusema polisi wanaharibu mfumo kwa kuweka watu wiki 2, wiki 3 kwenye zile holding cells, na nafikiri tumewahi kuzungumza hiyo, kwa sababu hawana ruksa kuweka watu mahabusu ya polisi kwenye zile pale police station. Lakini wakisha kumfikisha mtu mahakamani, yule mtu anatoka kwenye mikono ya polisi, anakuwa sio, hayuko kwenye dhamana ya polisi anymore. Na it has nothing to do na polisi. Wakisha kumfikisha mahakamani, anaingia kwenye mfumo wa mahakama na magereza. Tumeelewana, eh? Anatoka kwenye mikono ya polisi, anaingia kwenye mikono ya mahakama na mikono ya magereza. Magereza anakuwa anahifadhiwa na mahakama ndio wanakuwa wana jurisdiction juu ya huyu mtu. Sasa tatizo la swali la mahabusu ni udhaifu wa mahakama, kwa sababu mahakama hawaelewi wala hawataki kuchukua responsibility ya kuwa wao ndio wana responsibility juu ya hawa watu waliokuwa mahabusu. Unakuta kesi mtu yuko mahabusu miaka 10, kama hii kesi ya Uamsho, na watu wengi wako mahabusu miaka 10, mahakama wanaendelea, hawataki kuwatoa, wakati hawa watu wako chini ya mikono yao. Wanasema sisi haijatuhusu kwa sababu sheria inasema hawa watu hawana ruksa kupata dhamana. Lakini katiba inasema kwamba mtu huwezi kumchukulia mtu kwamba ni guilty mpaka pale unless they're innocent unless proven guilty. Kwa Kiswahili inasema hivi, nataka niandike niseme kwa Kiswahili. Inasema hivi, ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia na kutenda kosa hilo. Hilo kitu cha kwanza. So unamfunga mtu miaka 10. Jamani, mahakama hamuoni kwamba mshamfunga huyu? Mshamtenda, lakini hawataki kuelewa. Pia kuna kwenye ibara ya 15 Kuna ibara inayosema kwamba kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo, isipokuwa tu katika hali na kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Kwa hivyo hizi non-bailable offenses hazina utaratibu wa kisheria, hazina. Ni kwamba
Makosa yasiyo na dhamana, makosa yasiyo na dhamana. Ehe.
haya makosa yalikuwa yasiyo na dhamana, hazijaweka utaratibu uliokuwa unachukuliwa na mahakama ili kukuchukulia uhuru wako. Hakuna utaratibu huo. Kuna just ukishakubandikizwa na DPP kosa hilo, ushakupata charge, basi wewe huna haki. Hakuna utaratibu wowote hapa. Kwa hivyo hivi ni vitu lazima tuvielewe. Na kesi ya Tito Magoti ilipelekwa UN Working Group on Arbitrary Detention. Na the UN Working Group on Arbitrary Detention mwaka jana ikaamua kwamba Tanzania haya makosa yalokuwa hayana dhamana ni makosa yalokuwa hayafati sheria za kitaifa, za mataifa. Na kuna UN Declaration of Human Rights, Tanzania were signatories, haifati hiyo. Pia kuna International Covenant on Civil and Political Rights, wakasema kwamba hizi non-bailable offenses hazifati hiyo International Covenant. Kwa hivyo sisi tunajipeleka tu kwa sababu nafikiri juzi au last week nilisema ukiwa na mifumo dhaifu, ukiwa na taasisi dhaifu, utakuwa na watu waliokuwa dhaifu. Kwa hivyo it is easy, very easy kuchukua watu hawataki kufanya kazi zao, upelelezi hawataki kufanya, wanaamua tu, unajua Maria is guilty, mi namuona huyu kaka ki terrorist tu, mtieni ndani, mpigeni anti-terrorist charge. Basi wakisha kufanya hivyo hawana haja tena kufanya upelelezi, hawana haja kufanya, wale malawyers hawana haja kuenda mahakamani kuprove, kutoa ushahidi, wanakuweka tu mle ndani miaka 10, 15. This is not fair. Sasa mi kitu kinanishangaza kweli kweli, mtu umesoma sheria, umekuwa jaji, umekuwa hakimu, ukaja ukawa jaji, ukafika mpaka ukawa jaji wa mahakama ya rufaa, huoni kwamba this is not fair? This is not how the system is supposed to work. So the only conclusion I can come to is this. Of course wanaona, of course wanajua, na najua wanajua na wanaona, kwa sababu Chief Justice kawahi kusema kwamba hii sio vizuri, msiwafunge watu mpaka upelelezi umalizike. Sikilizeni, issue sio upelelezi kumalizika. Issue ni hii kwamba mahakama lazima ifanye wajibu wake. So swali unajiuliza mimi, kwa nini haitaki kufanya wajibu wake? Haitaki kufanya wajibu wake kwa sababu haiko independent, na haiko independent kwa sababu mfumo mzima wa kuweka majaji uko subjugated to the president. Kwa hivyo hawataki kumkera, hawataki kuikera the presidency, na wanaona kwamba okay, kama kesi ya Uamsho, rais walitaka kuwafunga hawa watu, wameamua, executive wameamua hawa watu are troublesome, the troublemakers in Zanzibar, bwana, tusichezee hii. Kwa hivyo they make up the law, wana interpret the law wrongly ili kusaidia mfumo wa executive. So that is the crisis we're in when you have weak institutions and institutions which are subjugated to the presidency. Asanteni.